Alivyokumba wewe ni balaa kweli, mapenzi unayonipaga nasikia raha, iwe baridi ya majoto, nikiwaza na kuwaza we, usije niacha kwenye ndoto, nimeahidi nitakufa nawe. Hey, we ndo nafanya mimi napendeza daily, wengine wanasema kwako nadeka baby. Hey, jua ukiniacha ntalia na ntalia, ay, ay, ay. Kupenda maradhi si unajua, acha nikupende wewe tu, baby umeniweza.
Huyu ni msanii ambaye anavuka boda na anaanza safari yake ya mziki. Moja kwa moja mimi nataka kumfahamu anaitwa nani na je, inakuwa vipi? Ameachia ngoma zake ama ndo kwanza anaanza? Mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima?
Mimi niko fresh.
Naona huko unapiga piga vocal nini?
Ah, kawaida yangu, si unajua tukiwa maeneo lazima tunafanya fanya vitu vizuri.
Mimi nataka kufahamu unaitwa nani na jina lako la usanii unaitwa nani?
Jina naitwa Rai Kiss. Rai Kiss ndio jina zuri nimechagua kwenye muziki. Ehe, naona inanifaa kwa sababu unajua muziki wetu ulivyo. Lazima utafute kitu kizuri hata kwenye jina. So unajiita mamba, shoka, yategemea. Ila tafuta jina zuri kama hivyo, watu watakuelewa.
Nini maana ya Rai Kiss? Maana nimeona una
Rai Kiss. Rai Kiss kitu kizuri, yani hilo ni busu la upendo, ila hapo kati kuna neno. Sio kila mtu ajue.
Mama wewe umesikia na hisi umepata kwamba Rai Kiss ni mabusu moto moto. Kwa hiyo ni lazima ujifagilie majina mazuri sana ili kuweza hata wewe mwenyewe pia unakuwa unajisikia wakikuita Rai Kiss nini unakuwa unavimba. Rai Kiss, vipi, una nyimbo ambayo tayari umeshaitoa? Maana tumeona ni wimbo mkali, unaimba vizuri. Vipi, ushatoka ama na wewe ndio umeufunga kwenye kabati?
Ah, kiukweli ndio niko kwenye harakati kwa sababu kila kitu kina usimamizi wake. Kama mimi underground alafu bado niko kwenye kutafuta kitu kizuri. Kwa hiyo msimamizi wangu bado hajaniruhusu kwa sababu msimamizi wangu ni producer wangu. Producer ndo atakayenipangia kwa sababu yeye ndo alionitoa kwamba bwana, we mziki wako natakiwa uimbe hivi. Kwa hiyo leo siwezi nikakurupuka kisa najua au nisha rekodi hapa alafu nikatoka. Kwa sababu mimi nafuata uongozi wangu, ni producer wangu ndio uongozi wangu.
Kwa hiyo Rai Kiss, unataka kuniambia kwamba uko chini ya management?
Hapana, ila tuseme uongozi, yani ni mtu ambaye mimi mwenyewe nimeridhika tu kwamba producer wangu anisimamie vitu vyangu, na hisi ndio ingekuwa poa.
Ni producer gani ambaye anasimamia kazi zako?
Ni hayo J.
Ayo J.
Hayo J ya. Kwa
Jamani, hii ni Wavuka Boda ambapo leo tupo na Rai Kiss ambaye tumemkuta studio akifanya vocal mbili tatu, na kama ambavyo umemsikia kwamba ndo kwanza anaanza na huo ndo wimbo wake wa kwanza. Vipi Rai Kiss, huu wimbo unatarajia kutoa siku gani ama ni muda gani ambao unatarajia wewe kuutoa?
Okay. Kwa kitu kizuri nimepanga mwezi huu, yani ndani ya tuseme tukianza mwezi wa tatu kwenye tarehe 2, naamini kila kitu, kila mtu atafurahi. Naamini watu
Tarehe hizi mbili jamani, tarajieni kitu kitamu kutoka kwa Rai Kiss Mabusu, yani tunamaanisha kama hujaelewa hivyo.
yeah.
Rai Kiss, ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo ma underground?
Ah, changamoto nyingi sana kwa kweli, hasa kwa maproducer. Kwa hiyo tunashukuru tu kwamba tumempata producer Jay anajielewa, yani anajielewa. Kwa hiyo sisi tunadharaulika, unaweza ukaenda kwa producer akakwambia bana, labda ngoma yako na kusikiliza vizuri, ah, unajua hivyo anakushauri, alafu anakwambia ah, labda 300,000. Okay, wewe unatoa kwa sababu unahitaji na ndio nafsi yako inapenda. Unaweza ukatoa, sasa unarekodi vizuri kazi kwenye mixing anakuzingua. Yaani unaweza ukamfuata akakwambia sijui leo umeme, labda ukampigia simu vipi tayari ngoma, anakwambia nirushie pesa, sijui hivi umeme umekata na nini hivyo, vitu kama hivyo vinatukumba sana katika maproducer kwa kweli.
Hebu tufunulie za chini chini, ni producer gani ambaye mizingua kinoma ambaye hutakuja kumsahau?
Aisee, mimi labda niseme ukweli. Kwanza kabisa naanza kufanya kazi, nilifanya na producer fulani yuko Tanga anaitwa Dani. Dani Alfani, Akili Music. Maana waga na ikawazi. Nilifanya na ngoma nyingi, yani ambazo sijazitoa wala sitarajii kwa sababu ya maudhi. Nilifanya, nilimpa pesa, nikarekodi vizuri, ila mwisho wa siku ndo hivyo ninavyokuambia. Kesho, kesho kutwa, tulia na nini, ukifika studio kwake anaweza akakudharau tu akakwambia tulia bana, mimi sinafanya kitu. Kwa hiyo vitu viko kama hivyo.
Kwa hiyo Dani mizingua kinoma.
Dani mizinguo, yani kama kuna watu wanamfuatia okay poa. Mimi silaumu hivyo kwa sababu kila mtu na mambo yake. Ila kama wapo wanaomfuatilia okay poa. Mimi ila kanizingua, yani hivyo.
Kwa hiyo Rai kiss aka Mabusubusu, Dani wewe kwako ni kichefuchefu.
Hapa mimi kwangu aisee hapana. Yaani nimemkataa. Yaani hata angefanya kitu kizuri nikione, nimemkataa. Unajua sisi underground, ila pia nasema kuna maproducer wakubwa ila wanajielewa. Nishaenda kwa Jeff Massa, kanifanyia pia kiukweli alinifanyia kitu kizuri. Hajawahi kunizingua japokuwa kuna mapungufu yake. Ila sasa hivi nashukuru nimekutana na IOJ, ananifanyia kitu kizuri. Kwa hiyo anaendana na mimi. Yaani kile ninachokihitaji na mimi yeye ndo anachokifikiria. Na ndo nimekuja kutambua hapa thamani ya muziki wangu, naimbwa hivi, mpaka unasikia sasa hivi Tundu Bovu inapiga hapo. Uje issue ndio hiyo IOJ we.
Na nimesikia kweli ni turubovu kweli. Lakini katika maisha ogopa sana kutajwa. I say Dani huko uliko ni fired. Lakini kikubwa kabisa kwamba maproducer tu waache kuzingua. Waache kuzingua maproducer. Sio mimi nilisema. Huyo ni Rai kiss aka Mabusubusu. Huyo ndo kasema. Ni changamoto gani ambazo mpaka sasa ambazo unakutana nazo katika muziki ukiachana kwamba producer nini, wewe binafsi changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto ni nyingi kwa kweli, kwa sababu unaweza mtu we underground ukipita au ukijifanya ndo unaimba msanii kwa jamii inayokuangalia nakwambia da, yani wewe hujafikia kama Diamond wewe Alikiba utasubiri. Unaona hiyo? Yaani mtu anakukatisha tamaa, yani anakuambia kabisa hakuna kitu. Yaani hata ungefanya nini labda, lakini anakuazia tu mpaka hujafika kama Diamond, sijui anakupigia hesabu za juu. Sasa wao pia walianza kama sisi. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo mitaani ya hivyo. Yaani sisi wenyewe tunajimeki wenyewe katika kazi zetu tofauti ili mradi tuje kufanya vitu vizuri.
Sawa Rai kiss, ni msanii gani ambaye sasa hivi hapa unatamani atokee ufanye naye ngoma yoyote ile pale? Msanii gani hapa Tanzania?
Je, nini? Mimi naweza nikasema wapo. Ila unajua kila mtu sijawahi kumfuatilia. Sijawahi kumfuatilia yote hata sijafikiria, ila wapo ambao wanaweza tukawaambia, tukafanya nao vitu vizuri na natarajia kufanya vitu vizuri zaidi. Ila kikubwa namfuata producer wangu Jay. Kwa hiyo atachonishauri bwana, labda ngoma yako hii nakushauri ufanye kitu fulani, ndio nitafanya. Lakini mimi siwezi kukurupuka niseme nampigia sijui nani, hapana, hiyo siwezi kufanya.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hamna msanii ambaye wewe kidogo unataka kufuata nyayo zake?
Wasanii wapo, ila kwa sasa hivi tukimtaja mtu, yani tukisema fulani, basi yani kuna watu wanatizama namna hii. Yaani anaangalia, kumbe huyu hivi, yani atakawe kama huyu. Unajua kuna vitu fulani hivi ambavyo huyu naweza nikamtaja singine karibu au kafanya kitu kingine tofauti, watu wamemuelewa vibaya. Kwa hiyo nikimtaja na mimi nitaonekana kumbe atakafanya kama kile, umeona? Hicho ni kitu ambacho hakifai. Yaani hivyo.
Kuna watu watakuwa wavimbaji katika maisha ya watu, wakitajwa tu basi suna, wengine wanatia vikorokoro. Hiyo ni mbaya zaidi. Lakini vipi, kuna kitu ambacho unatarajia kufanya baada ya hapa?
Vitu vingi sana, vitu vingi sana. Naamini producer wangu Jay ni vitu vingi ambavyo tumetarajia kuvifanya katika studio yetu. Ingawaje ndio hivyo mdogo mdogo bado yeye mwenyewe ana changamoto zake na kuna vitu vyake vingi, lakini tunashukuru tu kwamba IOJ, kama hutoweza kufanya mziki kwa IOJ, basi naamini kokote hutoweza kufanya.
Lakini mimi na swali la uzushi tu. Unajua kuna wasanii wengine ambao wanakuwa na uwezo, wanafanya voko vizuri, wanaimba vizuri, wanatoa ngoma, lakini mwisho wa siku wanawasha kwenye sabufa zao.
Yeah. Yeah.
Unawaambia nini?
Yategemea, maana waweza mtu mwingine kafanya starehe huwezi kujua, kwa sababu mziki kila mwingine anapenda tu kusikia, yani mimi naimba basi, mwingine anapenda kujulikana.
Lakini hataki kuwa brand.
Yeah, hivyo.
Kama ulivyosikia jamani, msiwaseme ambao wanafanya kazi hizo hapo. Mimi nataka uambie neno wale ma underground ambao ndo kwanza wanachipukia. Wewe tayari kidogo umeshaenda studio, umefanya vocal kidogo, producer kashakupa madhaifu yako, unawaambia nini wale ambao wanakufuata? Kwa maana nyingine wadogo zako unawaambia nini?
Okay, sasa kiupande wa underground nao una shida kidogo, ila nitawaambia kitu kizuri. Maana underground akikuona wewe unaimba naye anaimba mitaani, yani anaona yeye anaweza sana kuliko wewe. Yaani labda ukimshauri twende kwa ah, mimi nimeimba, ukifikiria ukifuatilia anaimba tu labda reblali mtu kakaa na record anasema mimi najua hivyo. Ila mimi ninachowashauri kwamba kama wanataka mziki, wende studio, watafute studio nzuri kama mimi nilivyotafuta kwa IOJ. Naona washauri waje kwa IOJ. Kama hawataweza kufanya vizuri hapa, basi naamini hawataweza kokote, kwa sababu IOJ anakupokea, alafu anakufundisha mziki wako, anakusikiliza, alafu anakufundisha jinsi mziki wako unavyotaka. Kwa hiyo underground wenzangu, naomba tuje hapa kwa Jay ili tupate vitu vizuri na tujifunze vitu.
Sawa sawa, na mimi nataka uwape neno wale wasanii ambao tayari wameshatoka kimziki, tayari wapo katika industry ya muziki, lakini ni wanavimba kinoma. Unawaambia nini?
Sisi cha kuambia kwamba tunakuja, tuko njiani tunakuja, Ingawaje wao wametutangulia. Kwa hiyo sisi tunakuja, tuna pressure, tuko taratibu kwa sababu wao washavimbia huko na skendo na nini, ila sisi tunakuja. Sisi tunakuja na tutanaamini kwa sababu safari inaanza safari. Sisi tunakuja na tukija watapenda. Naamini tunakuja ila watapenda hichi kitu ambacho tunakifanya. Kwa sababu tuna hasira na hicho kitu, ingawaje wao wanatumia kama ndio skendo zao, ila sisi tuna hasira kweli ya mziki. Kwa hiyo tuko kimya, ila tunafuata taratibu, tunafuata uongozi, japokuwa tunajiongoza sisi wenyewe, ila sisi tunashukuru tu kwamba tumeelewana. Kwa hiyo mimi cha kuambia tunakuja hivyo, tunakuja na watatusikia, naamini.
Jamani, watu wanakuja. Na hii ni Wavuka Boda ya Wasarafu TV Online channel ambayo inakupa update mbalimbali. Na hii ni Wavuka Boda ambao watu wanaanza katika safari mbalimbali. Tunajua katika kuvuka boda unakutana na mambo mengi, inawezekana ikacheza cheza kidogo ama inawezekana ikapita moja kwa moja. Lakini mimi kikubwa kabisa na kusisitiza kwamba usikate tamaa, endelea tu. Inawezekana vuka boda yako ikawa sio ya misukosuko kama ambavyo wengine wanapitia. Rai kiss, kwa kumalizia kabisa, tupe neno lolote lile.
Mimi kwanza nasema kwa wasanii wenzangu underground tuliokuwa tunajua kabisa tuna safari ndefu ambayo tunaenda, ingawaje wenzetu washatutangulia. Mimi sana neno langu kwa underground siwezi nikamsemelea mtu star kwa ambaye kashatoka. Mimi nasemelea kwa sisi underground tupendane, kwa sababu mimi nafanya kazi, mimi na hamu ya muziki. Kama umeniona siwezi, basi nielekeze tu. Bwana bro, tunafanya hivi, au ndo mdogo wangu bwana, wewe unaimba unakosea, tufanye kitu hiki tunaenda vizuri, au hiki hivyo yani. Kwa hiyo tukielekezana ndo tunafika mbali, lakini sio sisi tena hapa unarekodi labda mwenzio kakaa hapo anakusubiri, na ana lolote. Hivyo vitu havifai. Kwa hiyo sisi bado tuna safari, tunapokosea wenzangu tunarekebishana kwamba bana tunaenda hivi na hivi. Kwa hiyo naamini hicho kitu kitakuwa kizuri. Kwa hiyo kikubwa tu tuelekezane underground wenzangu, tushikane ili tufanye kitu kizuri zaidi, tusonge mbele.
Huyo ni Rai kiss aka Mabusubusu. Jamani, mmesikia mambo ambayo ameyazungumza, naamini mtatendea kazi, lakini kikubwa kabisa ni kupendana ili kuweza kusukuma gurudumu zima la sanaa yetu kwa ujumla, ili tuachane na zile chokochoko ambazo hazina maana. Mimi kikubwa kabisa na kusisitiza, endelea kusubscribe channel yako pendwa kabisa Sarafu TV ili uweze kupata update za kutosha, lakini pia ili uweze kujua mambo ambayo yanaendelea kwa wasanii wetu ambao wanatoka na wale ambao wapo katika industry. Kuvimba sio msingi, kikubwa ni upendo. Achana na hizo. Langu jina Shubai TZ, lakini bila kumsahau director wangu Shaka Baisa, lakini nikiwa na presenter mwenzangu kabisa Stani Kitana aka unaweza kumuita DJ ambaye anafanya poa kabisa.